Rushwa, bunduki itakayorushwa, silaha itakayorushwa, panga itakayorushwa, wanajikinga nayo. Kazi ya ngao ni kukinga. Sasa hii ngao Daudi anaongea kuihusu, si ngao ya kawaida, ni ngao kubwa. It is not a normal shield, it is a big one. Can I get amen? Kwa sababu anasema you surround them with your favor as with a shield. Ati Mungu atazunguka wenye haki na kibali kama ngao. So mbele ngao ya kibali, nyuma ngao ya kibali, upande ngao ya kibali, upande mwingine ngao ya kibali. Hiyo ndio ahadi ya Mungu kwa watu wake. Kama ushirika wako na Mungu uko sawa, you qualify for this. Ah, can I get a better amen? We qualify for favor as a shield in the name of the Lord. This is not just a normal shield, it is a big shield. Ni shield kubwa, ni ngao kubwa. It is so big in such a way that ya kwamba inaweza zunguka upande wote. Kwa hivyo mbele na nyuma na upande na upande, mwenye haki amezungukwa na ngao ya kibali. Can I hear amen? Favor of God as with a shield. Na analinganisha kibali cha Mungu kama ngao. Popote uendapo uko na kibali. Kwa biashara uko na kibali, kazini uko na kibali, nyumbani uko na kibali, ukilala uko na kibali. Can I hear amen? Kwa sababu kibali kikiwa kama ngao kwako, maisha yako lazima itabadilika. Na ninaomba kwa jina la Yesu, mwezi huu ambao unaitwa mwezi wa favor, may God surround this church with favor in the name of Jesus. May the favor of God break every protocol in the mighty name of Jesus, because the favor of God is all we need. Can I hear amen? Now, mtu mmoja alisema ya kwamba one moment of God's favor can change a lifetime of labor. Sijui kama mmeshika hii. One moment of God's favor can change a lifetime of labor. Ati siku moja tu ama wakati mmoja tu wa kibali cha Mungu waweza badilisha kazi ngumu ya maisha. Yaweza ondoa kushangaa kwa maisha, yaweza ondoa kung'ang'ana kwa maisha, yaweza ondoa jasho ya maisha. What we need is one moment of God's favor that will change a lifetime of favor in the name of Jesus. Kibali cha Mungu chaweza badilisha maisha ya kung'ang'ana, kwa sababu kung'ang'ana kunaletwa na mambo ya dhambi ambayo ililetwa na Adamu. Hata kama Adamu alitenda dhambi na Mungu akasema mwanadamu atakula kwa jasho, bado tuko na kibali kwa sababu tuko ndani ya Yesu. Yeyote aliye ndani ya Yesu amequalify kibali cha Mungu kutembea na yeye wakati wote, hata kama mambo ni magumu, yaweza kuwa rahisi kwa kibali cha Mungu. Hata kama mafuta iko juu, tunaweza tembea na ushindi tukisema Mungu ametujalia mema. One moment of God's favor can change a lifetime of labor. Kung'ang'ana kwa maisha kwaweza ondolewa na siku moja ya kibali cha Mungu. And God is able to turn around our lives through the favor of God. He can change. He is a game changer. Kama kuna kitu tunahitaji wa Kristo ni kibali kutoka kwa Mungu. We just need the favor of God. Itaondoa kung'ang'ana. Amen. Itaondoa shida na jasho kubwa kwenye maisha. Praise the name of the Lord. Kuamka mapema ni vizuri na kulala usiku sana ni vizuri, hata kutafuta pesa ni vizuri na kwenda kazini ni vizuri, lakini ni vizuri kwenda kazini ukiwa na kibali. Ni vizuri kutembea usiku ukiwa na kibali. Ni vizuri kurauka mapema ukienda kazini na kibali cha Mungu kinakuzunguka kama ngao. Hata unapotoka kibali cha Mungu kinakuongoza.
In our labors in the name of the Lord. And because God is Jesus Christ is a game changer, He can change the narrative, He can change our story, He can change our labor, He can change our season of struggle because of one minute of favor of God. Anaweza ondoa ugumu wa maisha, anaweza ondoa kung'ang'ana, anaweza ondoa umasikini, anaweza ondoa kudharauliwa kwa sababu ya siku moja ya kibali cha Mungu katika jina la Yesu. Yesu anaweza achilia kibali kwenye maisha ya watu, maisha ya kung'ang'ana iishe, alete a new wave of revival, a new wave of power in the name of Jesus. I declare by the power and authority of God, God will bless the righteous with favor. Favor is a portion of the righteous people in Jesus' name. One moment of favor from God can change a lifetime of labor.
Yes.
And that's what I'm praying for. Amen.
Amen.
Tunapoomba, tuombe kibali. Hata kama tutafunga na kuomba, tuombe kibali.
Yes.
Because favor will make a difference in people's life.
Hallelujah.
Kama kuna kitu kinaleta tofauti kwenye maisha ya mwanadamu ni kibali.
Amen.
Nimeangalia maisha ya Yesu na Biblia inasema Luke 2:52, na Yesu akakua kwa kimo akipendwa na Mungu na watu. He grew in stature, obtaining favor from God and men. Maisha ya Yesu ilikuwa tofauti kwa sababu alikuwa amepata kibali kwa Mungu. Hata watu walipomkataa bado walikubali. Hata mahali alikuwa apigwa mawe, kibali cha Mungu kilimlinda, kilikuwa kimemzunguka kama ngao. Hey, can I get amen? Na kwa Psalms 5:12 inaongea kuhusu Yesu. Jesus is the righteous judge. Yeye ndio kuhani ambaye ni hakimu ambaye wa haki. He is the righteous. Actually, that verse in the book of Psalms 5 inaongea kuhusu Yesu. It is he is the righteous one. Yeye ndio righteousness of God. Kwa hivyo kama Mungu atambariki mwenye haki na kibali ambao ni Yesu, nao wote walio ndani ya Yesu wamebatizwa kibali kupitia kuamini Yesu, na yote aliye ndani ya Yesu amefanyika mwenye haki kwa imani. Can I get amen? Everybody who is in Christ is righteous before God. There is now no condemnation to those who are in Christ Jesus. Hakuna hukumu kwa walio ndani ya Yesu. Kama damu ya Yesu imetuosha, majina yetu imeandikwa kwenye kitabu cha uzima, tuko na haki ya kupokea neema na kibali kutoka kwa Mungu. Kama kibali kilituokoa, kama neema ilituokoa, basi tunaweza sema hata sisi tuko na kibali. Sema amen. Pungieni mkono kwa jina la Yesu. The Lord, surely Lord, you bless the righteous. You surround them with favor as with a shield. Can I get amen? Just few minutes, few things before I'm done. Naona masaa inakimbia. Nataka kuangalia tu hiyo shield ambao Daudi anaongea kuhusu. The shield that is addressed here is larger size, is the largest. Hii ndio ngao kubwa sana ambayo Daudi anaongea. Aha, ambayo ina cover the entire body. Mimi sijaiona ngao ambao inafunika mwili wote, lakini hapa sasa Daudi anaongea kuhusu the ngao or the shield that covers the whole body. This is the largest shield. Can I get amen? Hii ni ngao ya kipekee and it is very rarely found. Haionekani sana. Hata mimi katika maisha yale niko nayo sijaiona ngao ambayo inazunguka mwili wote. Can I hear amen?
Lakini kwa ufunuo wa Roho, Daudi anasema hii ngao iko hata katika ulimwengu wa kiroho iko. Unaweza kuwa haujaiona lakini iko. Bwana aiachilie kwenye maisha ya wenye haki. Kile ambacho kinaweza zuia Bwana aachilie kibali kama ngao ni maisha ya dhambi. Atabariki mwenye haki. Mwenye haki ni mtu ambaye anatenda matendo ya haki. Can I hear amen? Ni mtu ambaye anatoa ikisemekana ni kutoa. Ni mtu ambaye anaenda ushirika wakati wa ushirika. Ni mtu anaenda maombi wakati wa maombi. Ni mtu ambaye anaambatana na neno la Mungu, anatenda matendo ya haki. Mtu mwenye haki ni nani? Ni mtu yule anatenda mambo mazuri inayomfurahisha Mungu. Na haki si utakatifu. These are two different things. Kuna holiness na kuna righteousness. Righteousness ni matendo ya haki. Holiness ni utakatifu. Sasa hapa naongea kuhusu haki. Mtu ambaye haongeagi uongo, mtu ambaye hapeani hongo. Can I hear amen? Mtu ambaye hasemangi uongo. Kama hujasema uongo wiki hii, wewe umebarikiwa. Wewe ni mwenye haki. Pungieni mkono. Amen. Hata ukifanya biashara bado unachunga ulimi wako. Wewe ni mwenye haki. Hausemi unauza hasara. Kwa sababu huwezi kufungua biashara useme uuze hasara. Hapana. Mtu mwenye haki anachunga ulimi na anaongea ukweli. Hiyo haina amen. Hasemi nirudishie tu yangu. Hata kama ni hasara, chukua tu hata kama ni hasara. Kwani wewe ni mjinga? Uuze kitu hasara, ununue na uuze kitu hasara. Sema amen. Mtu mwenye haki anachunga ulimi wake. Mtu mwenye haki anaangaliaga matendo. Amen. Anatenda matendo ya haki. Praise the Lord. Ana lugha yake ya kuongea. Ana matamshi yake ya kuongea. Hata akikasirika anajichunga asifanye dhambi. Kwa sababu kukasirika ni kawaida na ni haki ya mtu kukasirika. Lakini Mungu anasema ukasirike, lakini usitende. Hata Mungu ukasirika. Waliokasirika semeni amen. Waliokasirika jana semeni amen. Waliokasirika wiki hii semeni haleluya. Kukasirika ni kawaida. Wamama kukasirika ni sawa, lakini usifanye dhambi. Wazee kukasirika ni sawa, lakini usitende dhambi. Vijana kukasirika ni sawa, lakini usitende dhambi. Amen. Na mimi nasema na uhakikishe ya kwamba ukikasirika, jua halijatua saa 12 kama umekasirika. Ikifika 6 unapumua. Unaachilia. Am I talking? Am I communicating? Amen. Njia ya mwenye haki inaongozwa na Mungu, naye mwenye haki atabarikiwa na kibali kama ngao. Na hii ngao nimesema, this shield is here, it is a favor and grace of Jehovah. Hii kibali si tu ngao, ni kibali. Amen. So ni ngao na pia ni kibali. Lakini anasema us with a shield. Ati atabariki mwenye haki na kibali kama ngao. Si ngao, ni kama. Hey, kama ngao. Kama ngao. Tukitoka kama ngao, tukirudi kama ngao. Kama ngao kibali kimetuzunguka na kuombea kibali kama ngao katika jina la Yesu. Mwezi huu wa 5, Bwana achilie kibali kama ngao popote uendapo katika jina la Yesu. Walio ndani ya Yesu wamehesabiwa haki kwa sababu ya kuamini damu ya Yesu na kazi ya Yesu iliyokamilika pale msalabani. Wamekamilika, wamekubalika, wako na kibali kutoka kwa Mungu. Mungu anafurahia maisha yao. Mungu anafurahia neema ya Mungu inapumzika juu yao. Kibali Tembea kwao, walio na haki, waliosamehewa, walio na ushirika mzuri na Mungu, basi watapata kibali hata kazini. And then mtapata kibali katika jina la Yesu. Kibali cha Mungu kikawazunguke hata mbele ya wakubwa, hata mbele ya walioajiri, hata mbele ya wale mnaokaa na wao, hata katika plota, hata katika hiyo kampuni. Bwana anasema atazunguka wenye haki na kibali kama ngao. Sikia, hii ni nini? Wakati kibali kinakuzunguka kama ngao, it is divine approval. Bwana anakuapprove ya kwamba you qualify for favor. Amen. Umekubalika kwa kibali. Mbinguni imepiga muhuri ya kwamba you are approved for blessings. Open doors. Can I hear amen? Natangaza open doors because it is part of God's favor in the believer's life. Si useme amen. Can you say open doors? Milango iliyo wazi ambayo akifungua hakuna mtu anaweza funga. Hii sasa ngao kama kibali kama ngao ni kitu kinaitwa rehema. Rehema za Mungu inaitwa mercy of God. Protection, wamelindwa. Kwa sababu kazi ya ngao ni kulinda, na pia kibali ni kukuongoza kwa njia za haki. Hautaingia kwenye mitego ya shetani. Amen. Na mtu ambaye anaongozwa na Mungu anasikiaga Mungu hata akitembea. Amen. Hata mahali ambapo barabara ni mbaya na unatembea ni usiku, Bwana anakuambia pita kando, ama pita njia nyingine, ama simama, ama mvua inanyesha unajikinga mahali, Bwana anaondoa walevi na waizi mbele zako. Tuseme amen.
Amen.
Na ni vizuri wakati wote mambo inafanyika, ni vizuri kuelewa ya kwamba everything happens to the glory of God. Unaweza fikiria kwamba mvua imenyesha umechelewa, na ni Mungu anakulinda na maovu yaliyo mbele. Gari inaweza haribika, mwanze kuteta, kwa nini imeharibika? Imetupotezea wakati. Labda Mungu anakuokoa kwa ajali iliyo mbele. Simseme amen. Kwa sababu atamuongoza mwenye haki na kibali. Amen. So favor of God can protect you from evil. Favor of God can snatch you from the powers of the enemies. Praise the name of the Lord. It gives you power to be accepted by others. Inakupa uwezo wa kukubalika kwa wengine. Hata kama walikukataa watakukubali. Hata kama walikuwa na kupita watakusalimia. Hata kama walikuonyesha madharau watakusalimia na heshima. Wakati kibali kimekuja, it give you acceptance before others. Inakufanya ukubalike mbele ya watu, hata mbele ya maadui wako. Can I hear amen? Na hiki kibali ambapo ni kama ngao, it give you defense in battle. Inakulinda wakati wa vita. Wakati mishale inarushwa na shetani na maadui wa maisha yako, kibali cha Mungu kinaondoa mishale kwa sababu ni kama ngao. Sema amen. Kibali ni kama ngao. Nimesema kibali ni kama ngao. Kinakuzunguka ya kwamba shetani na adui hana nafasi ya kuingilia maisha yako. Hata akijaribu hataweza. It gives you security from attack. Inakupa ulinzi kwa mashambulizi ya shetani. Na mashambulizi ni mengi. And that's why Isaiah anasema no weapon fashioned against me shall prevail. Hakuna silaha iliyoandaliwa kinyume changu mimi mwenye haki itakaofaulu, kwa sababu it gives me security from attack. This favor give me security from attack. It is as a shield. Ni kama ngao. Na kama ni kama ngao, basi ni ngao. Siseme amen? Kinakuzunguka mbele, inakuzunguka nyuma, inakuzunguka upande upande. Nikilala ni kama ngao, nikikula ni kama ngao, nikitembea ni kama ngao, Ni kama ngao. Kibali cha Bwana kimenizunguka kama ngao. May you receive the portion of your divine defense, of your security, of your protection as a shield and through the favor of God.
Hallelujah.
This favor is a preserving favor. Inakulinda. Kwa sababu kazi ya ngao ni kulinda. Kwa hiyo inakulinda. It preserve. Amen. Hii ngao ambayo hii kibali kimetuzunguka kama ngao, kazi yake ni kama kichungi. Amen. It is like a sieve. Ni kama kichungi. Kazi ya kichungi ni kuchunga. Kile kizuri kinapita, kibaya kinabaki. Siseme amen. Kile kizuri kinapita. Wakati tunachunga chai, majani inabaki juu. Is it true?
Yes.
Chai inaenda na by the way, si majani tuna haja nayo ambayo imebaki, ni chai. Ingawaje majani tunahitaji ilete rangi, lakini ile imebaki tunatupa.
Yes.
Kuna vitu kibali kitaondoa na kuna vitu kibali kitabakisha.
Amen.
Si useme amen. Si zile vitu ambao hauhitaji kwenye maisha, kibali kitaondoa, kwa sababu ni kama ngao, ni kama kichungi. It preserve your life. Praise the name of the Lord. It protect. Hii kibali kina sustain, kinaweka mtu akae katika kibali miaka yake yote, mpaka maadui wanaanza kusema huyu mtu anatumia kamote. Do you know kamote haina nguvu? Uchawi na ushirikina haina nguvu na itaisha. Na Biblia inasema wanaoabudu miungu ya sanamu wataaibishwa. Nimesema wataaibishwa. Wanaoweka uchawi na ushirikina kwa biashara zao hivi karibuni wataisha, na wataisha kama hewa, wataondoka kama upepo. Lakini wanaoweka kibali cha Mungu kama ngao kwao, hey, it will sustain their life. Their business will be sustained. Their families will be sustained. Blessed are those who trust in the Lord. Heri wanaomtumainia Mungu. Inua mkono wako, sema Mungu nisaidie kukutegemea. Kuna watu wanaoperate biashara na makanisa yao na roho za uchawi. Wangojee hivi karibuni Bwana atawaondoa. Wataondoka. Nimesema wataondoka na wataisha kama upepo. Praise the Lord. Lakini wakati Daudi anasema surely Lord, you bless the righteous, you surround them with your favor as with a shield. It means this favor is sustaining favor. Ni roho, ni kibali cha kukufanya uendelee, si kibali tu ya siku moja. It is a lifetime.
Amen.
It is a lifetime. I say it is a lifetime favor. Not a one day favor, not 2 days, not 3 days. Wakati inashuka kwako, kibali kikishuka, maisha yako yote inabadilika. And it affects your generation. Hiyo kibali kita affect watoto wako, watoto watoto wako, wazazi wako, maisha yako, marafiki wako. It sustain you in generation and generation. Not only you, you shall enjoy this favor, but everybody who is connected with you will enjoy the full measure of God's favor in your life. This favor is sustaining favor. Ni ya kukuweka ukiwa na kibali. Amen. Kibali cha watu huisha, lakini kibali cha Mungu hakiwezi.
Amina.
Hiyo ni presence ya Mungu ya kwamba inatembea na wewe popote uendapo. Hata ukienda jangwani bado unaendelea, unafaulu.
Amina.
Hata ukiweka biashara mahali hakuna wateja, kibali kinaleta wateja.
Oh yes. Hallelujah.
Hii kibali ilitembea na mtu anaitwa Jacob wakati alifukuzwa na ndugu yake Esau, wakati mambo iliumana, na akaambiwa na mamake mzazi, kimbia kwa mjomba wako Haran, uende huko ambaye anaitwa Laban, ukae huko mpaka wakati hasira za ndugu yako Zitakapopungua utarudi. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati Yakobo alitoka kwao akakimbia, Genesis 28. Ukisoma Genesis 28 through Genesis 35, you read the story of Jacob. Very interesting. I like reading these chapters frequently kwa sababu kibali cha Mungu kiliandamana na Yakobo hata wakati alipitia kwenye jangwa na mambo ikawa magumu, hana chakula, hana nguo, amelala kwa kichaka. Mungu akamtokea usiku akamwambia, niko pamoja nawe na sitakuacha popote uendapo. Can I get amen? Hiyo ni kibali cha Mungu. Na Biblia inasema alipofika kwa mjomba wake Labani, Mungu kibali chake kiliandamana na yeye, akambariki na pia akabariki Laban. Na siku moja Laban akasema, najua wewe, sisi tumebarikiwa kwa ajili yako. Wewe ni mgeni lakini umekuja na baraka. Nimetumwa kusema wewe umebeba baraka za Mungu. Popote uendapo, watu wengi watabarikiwa kukupitia.
Amen. Hallelujah.
Ukiguza kitu kinafaulu. Ukilima shamba eka moja inazaa matunda na mazao ya kama eka 10. Nimesema kibali kiko juu yetu. Nimesema kibali kiko juu yetu. Praise the name of the Lord. Tukifungua biashara ya 1,000 itanawiri kwa sababu ya kibali.
Amina.
It is a sustaining power. It sustains us. It keeps us every day for many years. Yakobo alikaa kwa Laban miaka 20 akiwa mchungaji wa kondoo za anko yake, lakini Biblia inasema alibarikiwa Laban kwa ajili ya Yakobo.
Amen.
Si Mungu akose favor, watu wa kweli wabarikiwe kwa ajili yako. Nimesema Mungu akubali ubarikiwe, wabarikiwe kwa ajili yako, kwa sababu kile umebeba ni deposit ya favor. Umezungukwa na kibali katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Ukitamka tu neno, watu wengi wanafaulu. Ukiwaombea wanafaulu. Na usisikie shida wakifaulu na wewe unakosa kufaulu. Jua ni kibali cha Mungu kiko juu yako, na wewe baraka yako inakungojea hivi karibuni na itakuja kama kishindo. Siseme amen. Siseme amen. Mimi sikuwa na shida nikiombea watu wabarikiwe, na najua baraka yangu itakuja kubwa icompensate hiyo yote. Nikikuombea upate gari, upate nyumba, na mimi sipati, najua siku moja, sema siku moja, Bwana atanilipishia kisasi ya hiyo baraka yote nimekuombea na roho safi, na nitalia kwa sababu ya vile Bwana atanishangaza. Kwa hivyo wewe ukiombea watu wabarikiwe kwa sababu ya neema na kibali na mafuta ya Roho Mtakatifu iliyo juu yako, wewe shukuru, maombi yako inajibiwa. Ukitoa unabii na ufike, jua ya kwamba Mungu amekubali maisha yako. Hivyo amekubali maisha yako, hata ya wengine itabarikiwa kukupitia. Na wewe baraka ile inakungojea ni kubwa kuliko zile zote wamepata.
Amen. Hallelujah.
Sisema amen. God is preparing maybe a mansion for you. Labda wengine umeombea wakapata bungalows, yako mansion inakuja. Amen. Labda wengine umeombea umepata gari ndogo, yako labda ni kubwa inakuja. Si useme amen. It is sustaining. Sustaining. Hii kibali ina sustain watu hata katika jangwa, hata wakati mambo ni magumu, hata wakati kuna shida na njaa. This grace and this favor sustain the people of God. Can I get a better amen? Si useme amen. Sema amen. Inua mkono wako. Sema Mungu, nibariki, nizunguke na kibali chako kama ngao katika jina la Yesu. Na Bwana sadaka yako. Sema amen. Hizi baraka ni zetu. The determining factor is just one: having right relationship with God. Amen. Amen. Amen.
Mtu mwingine ambaye alipata kibali kikamzunguka kama ngao mpaka akashangaa ni Yusufu. Joseph aliuzwa Misri na walikuwa na bad intention wakati walikuwa wanamuuza, lakini Biblia inasema alipouzwa akaenda Misri, kibali cha Mungu kiliandamana na yeye mpaka akakuwa prime minister kwa nchi ambayo si yake. Nimeanza kubadilisha maombi. I've started changing my prayer life. Amen. Nachanganya maombi yangu na kibali. God, I need your favor. I need, hata kama nitaomba sana, nitahubiri sana, I just need your favor. Because favor will make a difference in people's life. Ilifanya tofauti katika maisha ya Yakobo, ikafanya tofauti katika maisha ya Yusufu. Hiyo kibali ambayo ilimzunguka kama ngao ilimlinda hata wakati aliwekwa kwa shimo, hata wakati aliwekwa kwa gereza, kibali cha Mungu kilimzunguka kama ngao. Hey, haleluya! Hata Yakobo alipokuwa anapitia kwenye jangwa, hakuna chakula, wanyama ni wengi kwa barabara, na ako kwa kichaka katikati, ametembea safari ya siku moja, ametoka usiku, ametandika jiwe mahali ajiwekelee kama pillow alale, hana nguo, hana blanketi, lakini Bwana kwa sababu ya kibali anamtembelea usiku kwa maono, anaona ngazi imefika juu na imefika mbinguni, malaika wanapanda wakishuka. Alipoamka akashtuka, akasema sikujua ya kwamba Mungu ako mahali hapa. Wakati watu wa Mungu wako na kibali, hata wakiwa kwa jangwa, neema ya Bwana inawafuata. Hata kama mambo ni magumu, kibali cha Bwana hakiwapiti. Wakati mambo sio rahisi, Bwana kibali cha Mungu kinafanya mambo yake ikuwe rahisi. Na kuombea katika jina la Yesu. Sijui unapitia kwa muda gani wakati huu, sijui ni kipindi gani ulioko wakati huu, lakini kibali cha Mungu kitaleta tofauti katika maisha yako. Mahali kuna jangwa, kibali cha Mungu kitaleta maji. Mahali hakuna security, kibali cha Mungu kitaleta security, itakuprotect, itakusustain. Maisha yako itakuwa na raha. Wengine wakilia, wewe utacheka. Wengine wakinung'unika, wewe utashukuru kwa sababu ya kibali. Na kuombea kibali cha Mungu mahali popote ulipo, katika any situation ya kwamba uko sahihi, the favor of God will make a difference in your life in the name of Jesus. Na kuombea kibali cha Bwana katika maisha yako italeta tofauti. Kibali cha Mungu italeta tofauti. Hata wakati maadui umeinuka, favor of God will make a difference in people's life. Napoangalia maisha ya Joseph na maisha ya Jacob, inanichallenge sana kumpenda Mungu. Amen. Amen. Kibali cha Mungu kinaweza kosa kuondoa shida, lakini kikupatie nguvu na mabawa ya kuruka juu ya hizo shida.
Amen.
Amen. Watu wanashangaa, how do you survive? By the way, we don't survive, we live. We don't survive, we live. We are not hustlers. Hiyo kwanza jina ni mbaya Mkristo kuitumia. Sisi si mahustler na wheelbarrow. I'm not a hustler. I am a son of God. I am living by faith and not by sight. Hata wakati mafuta imeongezwa, God will still cause his favor to shine upon us in the name of Jesus. Kibali cha Bwana kitatuweka juu ya mafuta ya Kenya, kitatuweka juu ya shida za Kenya, itatuweka juu ya economy ya Kenya. Can I get amen? I pray for the favor of God. Favor of God us with a shield. Kibali cha Mungu kituzunguke kama ngao. Wakati mambo ni magumu, hatutasema ugumu, tutaona ukuu wa Mungu.
Amewekwa kwenye jela. Nitakuja kushare in the course of the month, Mungu akitupa nafasi, the favor of Joseph, kwa sababu wakati Mungu alimfavor Joseph, hata alipoingiza kwenye gereza, Biblia inasema and God was with him. Hakuna kitu kibaya ama kitu kizuri katika maisha kama Mungu kuwa na wewe. Pungeni mkono. Amen. Mtu mmoja alisema juzi somewhere, and I quote, one of the harshest judgments ya kwamba Mungu anaweza pea mwanadamu ni kumwachilia afanye venye anataka. Sijui kama mmenishika. It caught my attention. We were in a certain meeting and one of the pastor akaquote akasema one of the greatest judgment Mungu anaweza pea mwanadamu ni kumwachia nafasi afanye venye anataka. Mungu akikuachilia akwambie enda sasa ukafanye venye unataka, hiyo sasa mumeachana na yeye, anakuangalia ukienda na kule unaenda hashughuliki na wewe. Hiyo ndio hatari kubwa ya maisha ya mwanadamu. Lakini Biblia inasema Mungu akaambia Yusufu, I'll be with you. Hata kwa gereza nitakuwa na wewe. Hata wakati alikuwa anashinikizwa na mke wa Potifa alale na yeye, akamwambia mimi siwezi mkosea Mungu aliyeniita, siwezi mkosea Mungu, siwezi fanya dhambi, siwezi fanya kitendo kama hii. Akaacha koti ikaanguka, yeye akatoboka na akasingisiwa, akawekwa kwenye gereza. Biblia inasema hata kwenye gereza Mungu alitembea na yeye. Hakuna kitu kizuri kama kibali cha Mungu kutembea na wewe hata katika mambo magumu. Mambo yako haitakuwa gumu katika hatari, shida na matatizo. Utafurahia, si useme amen? Wakati mambo ni magumu, wewe unafurahia tu baraka. Wakati watu wanalia njaa, kwako kumejaa chakula. Hiyo ndio kibali na kuombea kwa jina la Yesu. Watu wengine wakisema wamesota, wewe bado unahesabu baraka. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na usikuwe kama Mkikuyu, kila wakati ni kusema ni kugeria. Hiyo roho ni mbaya. Sema ni neema.
Kweli.
Mnajua roho ya Mkikuyu hata akinunua gari ya milioni 20 anakuambia ni kugeria. Hakuna kugeria. Kuna watu wanageria kila siku. Kuna watu wanajaribu kila siku lakini hawawezi. Si kugeria, ni neema. Inua mkono, sema ni neema. Ukibarikiwa na gari, ukibarikiwa na nyumba, ukibarikiwa na mchumba, ukibarikiwa na kazi, ukiwa na 10,000 kwa mfuko, si kugeria, si kuamka mapema, si kujituma. Kuna watu wanajituma na hawafanikiwi. Kuna watu wanalala nje
Hallelujah.
na wako na sober mind, na wengine wamesoma kukuliko. Inua mkono, sema neema. Juzi tulikuwa tunatoka Nyandarua pale Westland na kulikuwa kumenyesha sana. It was raining heavily. Tukapata watu hata asubuhi, tukapata watu kwa traffic wamelala kwa barabara na kunanyesha, amejifunika tu na kaleso kwa hizi concrete kule chini. Saa hiyo ni saa 2, sisi tuna comfortably going home na tunajua tunaenda kulala kwa kitanda kwa nyumba, lakini huyu mtu tayari hata chakula hana. Nikajaribu kusalimia mmoja, nikaona ni kama amestuka, amenyeshewa, vitu zake zote zimenyeshewa na anataka kulala hapo kwa barabara, hana mahali pa kwenda, hata chakula ni kwa bahati. Inua mkono, sema neema. Praise God. Praise God. Useme ni masomo. Jamani, hii dunia kuna watu wamesoma, hii Kenya kuna watu wako na masters na PhD and they are still tarmacking.
Na makaratasi from one office to another wakitafuta kazi. Jameni, kama unataka kuniamini, enda tu hapa town pale Jeevanjee Garden na uende Uhuru Park. Amen. Uone watu wanaamka asubuhi, mtu anatama anachoka, anaenda kulala Uhuru Park, kiatu imeisha. Ukimuitisha makaratasi, ako na PhD, ako na masters, ako na experience na bado hakuna kazi. Nipigieni mkono. What can make a difference in people's life, hata wasiosoma, ni kibali. Because favor is not fair. Ikikuangukia kama Esther, maisha yako inabadilika. Hata kama wewe ni orphan, hata kama haujasoma, hata kama wewe ni captivity, you are in captivity, kibali kikuangukia, kimekuangukia. Na kuombea kibali kikuangukie. Hii mwaka Bwana afanye chenye hajaifanya katika maisha yako. Bwana akupe chenye haujaiona kama utapata. Kibali kinaweza kupa chenye haujaiota. Favor can locate you. Favor can signal your life. Favor can change your narrative. Favor can change your history. Favor haiangalii pia background ya kwenu, haiangaliaki masomo, haiangalii kule umetoka. Favor ikikuja inabadilisha maisha. Hiyo ndio nakuombea. Mwezi wa 5 favor, mwezi wa 6 favor, mwezi wa 7 favor, mwezi wa 8 favor, mwezi wa 10 favor, mwaka huu favor. Bwana afanye kitu ambacho hajaiona kwenye maisha yako. Bwana akuinue na wewe uinue wengine. Bwana akubariki, ubariki wengine. Bwana akulete na ulete wengine. Bwana akubariki na uwe baraka kama Abraham. When the season of favor comes, kuna mambo hubadilika. Na nasikia katika atmosphere ya kiroho, hata hii kanisa kuna mambo inabadilika. Because favor of God is locating this church as with a shield. Kama ngao. Sema ngao. Nataka kumaliza kwa sababu masaa imeisha. Praise the Lord. Unajua ukipata kibali, hata sadaka yako itakubalika. Hata maombi yako kidogo itakubalika. Praise the name of the Lord. Nipungieni mkono kwa jina la Yesu. Kuna watu katika Biblia nimekuwa nikifanya deeper research ambao walipata kibali mbele za Mungu, kwa sababu hata wakati wa kutoa Bwana anakufundisha ni nini unafaa kupeleka kwa sababu ya kibali. Sema amen. Favor will differentiate what you should give and what you should not. A very good example is Abel na Cain. Kwa sababu kibali cha Mungu kilikuwa kwa Abel na alikuwa righteous before God na his heart was right. Alijua Mungu kuna vitu sitampelekea. Mungu ni Mungu wa dhabihu. Praise the name of the Lord. Naye Kaini akafikiria nitaenda tu kwa shamba nichune managu na terere na mrenda na saga niletee Mungu. Kibali cha Mungu kikiwa juu yako inakuonyesha chenye unafaa kutolea Mungu. Si useme amen. Mpigie mkono. Biblia inasema katika Genesis 4:4, but Abel brought fat portions from some of the firstborns of his flock. The Lord looked with favor. Ati Abel alileta vitu vinono mbele za Mungu. Ati naye Mungu akamwangalia na kibali. Can I hear amen? Si hata kile utatoa leo Bwana akiangalia na kibali. Najua leo ni siku ya kutoa. Praise the name of the Lord. Can I hear amen?
Na si tu leo, hata wakati unakuja mbele za Mungu, you bring the fat before God. Bwana anapenda vitu vinono. He's a God of sacrifice.
Amina.
Can I hear amen? Amen. Mungu ni Mungu wa dhabihu kutoka Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Agano la Kale amesema watu watoe wanyama, watoe mbuzi, watoe mali, na climax ya Agano Jipya ametoa mwanawe wa pekee kama dhabihu. So God is a God of sacrifice.
Amen.
Can I hear amen? Na mwenye haki anajuaga kile anafaa kuletea Mungu na kile ambacho hakifai kuletewa Mungu. As I finish, nataka kusema hivi. Watu ambao walitembea na kibali, walitembea na haki.
Amen.
Hawakuchanganya Yesu na dunia.
Amina.
Hawakuchanganya Yesu na one term na two term. Hawakukula pesa ya siasa.
Amen.
Hiyo haina amen.
Ah.
Na watu wanasema ati ikipita lazima nipite nayo. Hiyo ukikula hiyo na wewe barabara usiteme ujengewe. Can I hear amen?
Amen.
You can hear God. And thank God, hii kanisa haijai kuja wanasiasa. Sijui kama watakuja hii mwaka ama mwaka ujao, sina shida. Ni nyumba ya Mungu. Lakini hawawezi nipaka matope.
Amen.
Niwachague kwa sababu ya pesa.
Oh yes.
Hata hii kanisa hakuna pesa ya mwanasiasa hapa.
Yes.
Tumejenga na kung'ang'ana na Mungu ametusaidia. Mpaka tumeweka maskrini na juzi tukapaka rangi.
Amina.
Na hakuna pesa ya mwanasiasa. God can sustain you without wicked money.
Amen.
Sijui kama mnasikia. Kibali cha Mungu chaweza kukusustain hata bila pesa ya wanasiasa.
Hallelujah.
Na mimi nawaonya msikule pesa ya wanasiasa. Najua itamwagwa kama juu. Mkidanganywa, mkinichagua, nitawatengenezea hii barabara. Nitaweka lami na cabros. Lakini hiyo 500 unakula, akiingia atajirudishia yake kwanza. Ni hasara anarudisha, kujirudishia shukurani. Kwa hivyo usitarajie ukikula pesa maisha yako itakubali. Lakini tunaweza ishi hata kama kuna shida na kibali cha Mungu.
Amen.
Tunaweza ishi na njaa na kibali cha Mungu.
Amen.
Tunaweza ishi na baraka na kibali cha Mungu. Hata wakati kuna giza, kibali cha Mungu kitaleta nuru. Hata kama mafuta imeongezwa, kibali cha Mungu kitafanya tusustain. Kuna wakati unga ilikuwa inatoka 250 na bado tulikula. Is it true? Tulikula ama tulikufa? Sinaona nyinyi mko sawa. Na 250 ilikuwa ni pesa mingi kununua unga. Si tulikuwa Nairobi tu? Jamani, aliyekuwa Nairobi wakati wa 250 inua mkono. Naona ni kama nyinyi wote. Si mlikula? Na Mungu alikuwa anakupea ya unga na ya mboga na ya gasi na ya mafuta.
Amen.
Amen. Na kukula vizuri si kukula nyama. By the way, hata nyama si afya. Watu wanafikiria ati kukula nyama ni afya. Amen. Ile nyama ambayo unafurahia ni white meat, lakini red meat ni maugonjwa. Lakini Bwana anabariki chakula yetu. Ati tukimtumikia atabariki chakula. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilisikia mama mmoja akiulizwa juzi ambaye ako na miaka sijui 110. Unakunywaga sukari? Eh. Unakulaga nyama? Eh. Na githeri? Eh. Ati hakuna chakula hakulagi. Kwa hivyo Mungu akikupa kibali hata cha miaka, unaweza swaga kila kitu isipokuwa mawe.
Amen.
Na unafurahia na unakuwa na afya. Na waombea kibali cha maisha. Na waombea kibali cha chakula. Naombea kibali cha biashara. Naombea kibali cha pesa. Sema amen. Kibali cha Mungu kituzunguke Simama kwa miguu yako katika jina la Yesu. Inua mikono zako. God will bless the righteous with favor. Bwana atabariki mwenye haki. Kila tu ambacho kinaweza kosa Mungu akubariki ni kama wewe sio mwenye haki, lakini kama wewe ni mwenye haki, usijali kama mambo ni magumu, Bwana atainua maisha yako. Inua mikono zako juu, mwambie Bwana akubariki, na wewe ukubali kuwa mwenye haki. Just allow God to take your life as a righteous man, as a holy man. Wacha ushirika wako na Mungu ukuwe sawa. Wacha baraka zako na Mungu zikuwe sawa. Wacha Mungu akupe kibali, kwa sababu njia zako zimempendeza Bwana. Atabariki mwenye haki na kibali kama ngao. That is our prayer, Lord. In the name of Jesus. You favored Joseph. You favored Jesus. Aliishi na kibali kwa watu na kwa Mungu. Samueli aliishi na kibali kwa Mungu na kwa watu. Maisha yake ikawa rahisi. Maneno yake haikuwa kwa mchanga. Bwana tubariki na kibali. We pray for favor. We pray for favor. May this season become a season of favor. In this church of God, may you turn around our lives with the favor of God. May you shift our lives. May you are a game changer. May you change our lives with your favor. Oh God, favor of God. One moment of favor will change the hard labor. We change the challenges. We change the songs. Oh God Almighty, in the name of Jesus Christ, oh the Son of the living God, in the name of Jesus Christ, utabariki